Mzima nani?
On to the next page.
Yeah.
Kama kawaida, Toto Bad kutoka Bad Nation.
Bad Nation. Marioo.
Marioo design kama
Ameamua kuvunja ukimya.
Ameamua kuvunja ukimya. Kusema kwamba bana, mimi sio mtoto, sina mambo ya kitoto au vipi bana? Lebo yangu sio ya kitoto.
Yeah, sure.
Ameamua kukataa unyonge kabisa na kusema kwamba anasaini msanii. Asubuhi mapema leo asubuhi aliposti tu
Kuna picha zimeonekana, yeah.
Lakini ilikuwa
It's like kama kavaa mask hivi.
Mwamba huyo.
Tukaanza kuulizana mwanangu kiwango, huyu nani huyu?
Atakuwa Stone.
Huyu Stone huyu. Oh, mbona
Anaga kifua.
Watu wanasema mbona kama Askana huyu, Askana toka ku direct video anaenda kuwa msanii, inakuwaje anaimba?
Kwamba wanasema huyu ni Genius Genie.
Genius Genie. Tukaanza kuguess the it's like kama hatuelewi hivi, majibu yanakuwa hayapatikani. Of course kuna washikaji wengi sana watakuwa wamejiuliza huyu ni nani huyu?
Kwa sababu unajua ameposti Chino Kid, ameposti Abbah Process, ameposti Marioo, na wamba wengine kibao kibao.
Yeah, manager.
Nadhani pia sijapita kwenye page za kina Jaiva na nani. Najua wote watakuwa wameposti.
Washikaji wa karibu lazima watakuwa wamepost.
Familia ya Bad Nation. Sasa Bad Nation imekuwa mzee wangu.
Imekuwa, of course.
Inakaribisha kijana kwa mara ya kwanza.
Ishakaribisha tayari.
Imeshamkaribisha.
Si tuna za ndani kabisa kama mtu ajui. Yaani ndani ya the infotainment sisi kama hujamuona msanii bado sisi tunakudondoshea hapa.
Bana.
Si ndio?
Lakini kabla ya kumpreview mshikaji, tunaweza tukaulizana kidogo. Marioo of course tunajua amekaa muda mrefu kwenye game. Lakini pia anaujua muziki nje ndani.
Yeah, sure.
Sasa tunaweza tukaulizana. Is it right time kwa yeye kuwa na mtu mwingine wa kumsimamia?
Marioo. Labda mi nianzie mbali kuhusiana na Marioo kumsaini msanii ndani ya Bad Nation, sio mbaya kwa sababu ni plans zake na yeye kama msanii ameona poa, mimi naweza nikaanza kuwapush madogo nini na wakaendelea kufanya vizuri fresh. Lakini kibongo bongo tukizungumzia watu ambao wenye level mpaka this time tunajua Diamond yuko na WCB, si ndio? Alikiba yuko na King Music, lakini pia Rayvanny yuko na lebo yake ya Next Level Music, lakini pia tunajua Konde Boy yuko na Konde Gang au Konde Music Worldwide, si ndio? Lakini pia kuna Nandy ana lebo yake ya African Princess label, si ndio? Lakini pia msanii mwingine ambaye yuko na lebo mpaka this time tunajua ni Joh Makini pia, eh? Yeah, King Music. Makini Music. Kuna wasanii wengi wana lebo, yani tukizungumza mpaka kina Shilole sasa wana lebo.
Shishi Gang.
Umeona bana, lakini tunazungumza zile lebo ambazo kidogo zinaendelea kupush wasanii na nini hivyo. Kwa hiyo ukimwangalia Marioo sasa hivi this time naye ameamua kuamua kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa sasa hivi kwa mimi naona Marioo is like kama haikuwa right time kumtangaza msanii na kuanza kumsimamia. Why? Tumeweza kuona kwa wasanii kama kina Konde Boy, watu kama kina Rayvanny, sio kwamba wameshindwa, lakini it's like kama wamestaki. Wao wameanza kusaini msanii lakini tukizungumzia labda Next Level Music, msanii ambaye aliweza kusainiwa na Rayvanny, umeona bana, Mac Voice. Tunaangalia the way ambavyo msanii tu anavyoenda, kazi zinavyotoka, umeona.
Development yake inazidi kuwa
Lakini mtu kama Ibra tunaona the way ambavyo ana hustle this time. Tunaona Anjella alikuwa Konde Gang lakini akaja akaondoka. Tuliona watu kama kina Country Boy, tuliona watu kama kina Kili, kina Chidi, the way ambavyo it's like walienda kwenye label tofauti tofauti lakini wakaondoka. Kwa hiyo it's like inabidi wasanii wa Tanzania kama unataka kuanzisha label inabidi utulie, hakikisha kwamba umewekeza vya kutosha. Mimi na mfano mzuri sana kutoka Nigeria. Umeona bana? Labda label ya Mavin Records, ndio, ambayo iko chini ya Don Jazzy. Umeona the way ambavyo Don Jazzy alitulia kabisa, sio kama kipindi ambacho anataka sasa kuachana na muziki, ndo akaanza kuwavuta vijana, akaendelea kuinvest, akaendelea kwa push. Kwa hiyo kibongo bongo wasanii wakijitahidi pia kuangalia namna gani ambavyo tunataka kuingia kwenye lebo ambazo zitasaini wasanii na tuendelee kuingiza mkwanja mrefu. Unajua Mavin Records ni moja kati ya lebo ambazo I'm sure that kwa Africa inaingiza mkwanja mrefu pia, kutokana na watu ambao wako pale, the way ambavyo unaona movement zao, development zao, of course, yeah, wanakuwa wanawekeza hela ya kutosha.
Noma. Lakini pia watu wazito unajua wako pale.
Kwa hiyo kwa Marioo, mi niseme tu kwa upande wangu mimi, I'm sure that's bado ilikuwa haijafikia wakati sahihi wa kumsaini msanii.
On your side.
Labda tuone the way ambavyo watafanya, inaweza ikawa tofauti na wengine ambao tumewaona wamepita back in days, lakini tunaona wasanii it's like kama kuna harakati fulani haziendi poa. That's why tunaona pia kazi zao it's like kama zinaenda kwa kusuasua kimtindo, alafu atuendelee kuenjoy ule mziki ambao tulikuwa tunatamani kuona pia.
Kumekuwa kuna tuseme kama ni tabia fulani ya artist wanaokuwa signed under label kufuta picha zote za maisha yao ya nyuma, alafu wanaanza maisha upya.
Tumekiona pia kwa msanii mpya wa Marioo.
Tumeona pia kwa presenters pia tulikuwa tunaona kwamba anafuta zile kazi ambazo zile posti zote amewahi kuposti akiwa kituo hicho cha before hajahama, alafu anasubiria pale ambapo atakaposainiwa kwenye kituo kipya aanze kuposti picha upya.
Yeah.
Tuliona kwa Divoice. Divoice ilikuwa tofauti kidogo.
Yeah.
Yeye still kazi zake ziliendelea kwenda, si ndio? Ziliendelea kufanyika na posti zake pia baadhi zilibaki.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa msanii wa Marioo, ana followers 12K.
Kwa msanii wa Marioo 12K. Yeah.
Watu 12,000 wamemfollow. Do you think inawezekana alikuwa na soko lake na mashabiki wake, ni sisi tu tulikuwa tumfahamu?
Yeah, I'm sure that unajua kibongobongo bana, mimi nahisi kuna kuwaga na namna fulani pia ya kuhakikisha kwamba unamtengeneza msanii. Siamini kama kina Divoice kipindi ambacho wanaingia WCB kwamba wale watu waliongezeka ghafla. Mimi I think kuna namna fulani huwa inafanyika kwenye haya masuala ya accounts labda za mitandao ya kijamii, kuna uhuni uhuni fulani mimi naona unafanyika tu. Kama huyu mtu simuona huyu ambaye tunamtangaza sasa sisi kwenye infotainment. Marioo ashamuintroduce, lakini tunataka kumintroduce kupitia the infotainment. Tunaona mchizi ana 12K. Nipe wiki hapo. Alafu kaangalia page yake. Utakuta ana hata watu 200,000, 300,000. Kwa hiyo watu sio mbaya. Kikubwa si tuone kazi ambazo wanazifanya. Tuone kweli msanii kasainiwa chini ya Bad Nation, anafanya kitu fulani, this time moja mbili tatu. Mimi nilipenda sana ile device ilivyoingia WCB. Tunaona jamaa aliingia akaingia na album. Kwa hiyo ni msanii ambaye alikuwa ashatengenezwa. Ngoja tuone kwa Badi Marioo nini ambacho kitaweza ku happen. Si ndio?
Yes.
Msanii ni nani? Imekuwaje? Kwa nini yeye? Somea chap chap tuone kwenye page ya tatu chap chap.
Bana, for the first time unamuona hapa anaitwa Stans.
Stans.
Anaitwa, yes. Anaitwa Stans.
Stans, yeah, sure.
Ukiingia kwenye page yake ya Instagram anatumia I am Stans.
I am Stans.
Kuna namna fulani kuna ka clip wamekapost Bad Nation wakionyesha sasa
The way ambavyo msanii anamfuata bosi wake.
Alivyokaribishwa.
Hatari sana.
Bana.
Kwa hiyo Si ndio?
Tukaicheki.
Mchizi anaonekana fulani kama Marioo yupo kwa mbali hivi, alafu it's like kama anamfuata hivi, anamwangalia the way ambavyo anaendelea kumsogelea na nini, mambo yakawa yanaonekana it's like mbona kama ni hatari sana kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuhappen na vitu vingine kama hivyo.
Kuwa mengi.
Hatari mzee wangu, mambo ni mengi afu wakati ni mchache kinoma noma. Lakini pia Stan of course anaonekana Mnyamwezi.
Brandi.
Eh? Unyamwezi ni mwingi. Basi unyamwezi uwe mwingi kwenye kazi pia mzee. Tuone vitu, tuone bakora za kutosha kupitia game ya Bongo Flava, si ndio?
Nataka Grammy.
Au kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kuwa.